Mambo vipi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha ni njia rahisi ya kupika chapati zako za kusukuma laini. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni. Okay, so kama mnavyoona hapo, ninatumia vikombe vyangu vitano vya unga wa ngano. Alafu ninaweka sukari, nimeweka vijiko vya chai vya sukari viwili na nikachanganya na chumvi. Mimi napenda kuchanganya sukari na chumvi. Kama nawe unapenda pia, usisahau kucomment hapo chini uniambie unapendaje. Unapenda tu chumvi peke yake ama unapenda pia kuchanganya? Kwa hiyo ninachanganya sasa, ninavuruga ile chumvi yangu na sukari na unga wa ngano naivuruga. Kuna ladha fulani hivi amazing inakuja ukichanganya chumvi na sukari by the way. Kumaliza hapo nitaweka mafuta yangu. Haya mafuta ni yani nimeyachemsha, lakini sio kwamba yamechemka sana, hapana. Kama vile yalikuwa yamepoa hivyo. Nachanganya sana, navuruga na unga wangu na kisha nachanganya vizuri. Alafu baadaye ndo naweka maji yangu ambayo ni ya vuguvugu tu. Alafu sasa ndo unaanza sasa kuchanganya, unachanganya. Ukiona maji yanapelea unaweza ukaongeza tena, na kama ukiona umeweka maji mengi, yani yamekuwa mengi, utaongezea unga. Utaongezea unga, lakini hivyo uwe makini kwenye kuweka hivyo. Sasa hapo unakanda unga wako, utakanda mpaka uhakikishe kwamba unga hauna tinati sana na mikono yako, yani haushiki. Hapo umeona hapo sasa unga wako hapo uko tayari. Unaona unga uko tayari, umeshaukanda vizuri, haujashikashika, yani maunga hayajabaki kwenye mkono. Utaweka mafuta yako kidogo tu, alafu utafunikia unga wako vizuri, na kama una ile kitambaa labda cha jikoni kisafi utafunikia, kama una hii kama hivi utafunikia, na mfuko utafunikia tu. Ile joto litafanya ule unga kama uwe vile mlaini. Utasubiri kama dakika 20, afu utakuja uendelee kukata yale madonge, kuyakata sasa. Umeona unga umekuwa laini.